So I think in as much as we critique where we may not be going the right way, we also be able to tell. It's good we also be honest and tell the people what has been done and achieved. So I think it's quite unfair maji ikiharibu barabara yetu huko tulalamikie governor. We should only give some time. Mvua iki nini, iko plan ya kuanzisha maintenance ya mabarabara mpaka watu saa ingine wanashindwa, ai, hii si kawaida. But we know saa ingine tu tunajaribu, una oversight na unaenda extreme. Unaweza kuwa unataka kiti ya governor, but at least not for now. Panga, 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 sio tu kelele ya kukataza watu wafanye kazi. We want to remind everyone in this county that the government is inclusive, is actually taking care of everybody everywhere in this county. We only asking for some patience. One and barely 2 months kwa office sio kitu ya kulalamikia. We've seen some government taking a duration of 10 decade, a decade, nothing has been achieved. At least here we can see a dispensary somewhere. Tunaona saa ingine matinga ndio hiyo tumekuwa procured, sio ya kusimama, sio ya display, itafanya kazi. Mi ningeomba wananchi watukufu wa Narok County, regardless of our political affiliation, let's have patience. Let's also accept that the government in the office, the governor in the office is a governor for all of us. Alijaribu kuleta watu wote, watu wa Azimio wako pale serikali, wale walikuwa na maoni tofauti ya kuendesha wameletwa pia. I think this is one of the best government we had ever had in Narok County. Ledama is a stray shepherd. He should come closer to the people and know exactly what is on the ground. He should come closer to the people.
Nataka kusema kwa gavana wetu His Excellency Patrick Ole Ntutu, kelele za chura hazikatazi ng'ombe kunywa maji. Tenda mema, nenda zako. Wacha marafiki wetu wapige kelele wapate kenye wanataka. Na kwa hizo pesa, kwa sababu tunajua kweli kuna mfuko mahali, piga kelele kwa sababu hatukupata maendeleo ya miaka 10. Na wewe ni mmoja wa wale wamebahatika kupata pesa mingi kwa njia rahisi, utumie naye kwa sababu pesa yenyewe ilikuwa mingi. Kwa wodi yetu sasa tulitengewa 100,000,000 ambayo kwa sasa 100% utilized in our ward. 12 million tuligawia watoto last month, kutoka December mpaka saizi zimeenda mashule. Na kitambo pale bursary tulikuwa tunapata ni 1.5 milioni kwa term tatu, hiyo ni milioni 4.500. Sasa ni kama mara tatu zile pesa tunagawa kwa wakati huu. Na mheshimiwa seneta, hujaiongelelea ni kwa nini hiyo pesa imeongezeka. So wewe tumia nafasi yako vizuri, usisumbuane na mtu anafanyia wananchi kazi. Saa ingine unaweza piga kelele ujiletee laana. Wazazi wanafurahi. Ukileta kelele wakose kuhudumiwa, shida itakuwa kwako. Serikali iliyopita ya miaka 10 haijafanyia wananchi kazi yoyote, na hiyo pesa ilipelekwa mahali, na kwa sasa kazi inafanyika, wameona hii maneno tuiharibu wale wale, lakini nani atatimiza haya? Iko jamaa ambaye yeye akipata hiyo kitu ako na uwezo wa kutembea kusumbua kazi isifanyike, na ni mheshimiwa seneta. Wenye kumpatia ni serikali iliyopita. So sasa ametafutwa mtu wa kufanya ile kazi yake alikuwa anafaa afanye. So kwa ajili apendangi sana kutumia pesa kufanya kazi ya wananchi. Sasa imelazimika amepewa pesa na ameambiwa ni lazima utumie sehemu fulani, hiyo ingine ukule, lakini ya mafuta lazima ufanye nini?
So ukiona mwanaume ametoka kwenda Loita na hajaienda unless siku baba ako area. Hiyo ndio maana mzee unamuona akitembea sijui mara ward, saa ingine na Rosura, na sisi tulimwalika kikundi ya wakina mama tunafanya Jumamosi ijayo, na anasema hana nafasi.
So that's why we are saying, as the people of Narok, we are watching, we are looking into your eyes, and we are saying that stop disrupting the county. There are years that we were complaining that the counties were not working, and none was even speaking from those who purport to stand for oversight. See, and now that counties are working, you just need to bear with the people, because now you are disturbed. Like myself, I am from an area that for over 15 years, the only development we have seen is small CDF development. Yeah? And now we can really feel. Let this year, we've seen a hospital built for over 30 million. That's something that we can't even really try to imagine from our place. It is very remote. So if we see somebody coming out and saying, oh, these things are not working, you see, it's the role of the Senate to actually even summon contractors. If contractors do a shoddy work, you see, both the county government and the Senate and the county assembly should work in correlation to see how these contractors should take responsibility of their actions, but not blaming one arm, blaming the other. That's what we are saying, that we need every arm of government to take responsibility of their actions, including the parliament, both parliaments, the national and the counties, and also the executives. And we have seen the executive are managing. So it's up to these august houses to manage their issues. Yeah, like in this current regime, we have seen that in 1 year, every ward have received more than 2 or 3 projects. And most of these projects were in paper during the last regime. They were in the CIDP. And they were just extracted from the CIDP into the real work. So the problem of the previous government was maybe much of its work was in paper, and now we are seeing it. Buildings coming up. Like if I talk about my ward, Olokurto ward, we've seen 2 dispensaries. We've seen a vocational training college coming up during this regime. We've seen roads. So those are the things we are talking about.